Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Zaidi. Kumbuka Azam FC msimu huu tuna mpango wa kuchukua ubingwa tukiwa unbeaten. So kidonda tumetoneshwa, tumekosea pakubwa kuweza kupoteza katika mashindano ya kimataifa. So tumerudi hapa nyumbani kuhakikisha tunachukua ubingwa tukiwa unbeaten.
Hasira za kufungwa za kutolewa klabu bingwa pengine haiwezi kuwa klabu ya kombe la shirikisho ndio zinaweza zikaishia hapa, kwa maana kwamba mnaweza kutoka na nguvu ya soda mkafanya hapa mkashinda tatu, lakini mechi ijayo ikawa tia maji tia maji.
Yes. Hapana, Azam FC tuna mpango wa kuchukua ubingwa tukiwa unbeaten. So tumetolewa shirikisho, so tutakuwa na maandalizi yaliyokuwa bora zaidi hapa kwenye ligi ya NBC Premier League.
Unadhani
Hiyo unbeaten unaiona vipi? Young Africans anagawa mkono tano tano.
Yule atakuwa bora kwenye vilabu vingine, atakapokutana na Azam FC atakuwa mdebwedo, tutapiga tu kama tunapiga kama kawaida. So sisi tumejipanga kuchukua ubingwa tukiwa unbeaten kama Azam FC. Kwa hiyo nguvu zetu tumewekeza hapa kwenye ligi hii msimu huu, msimu wa 2023-24, hii ligi itakuwa mabingwa ni Azam FC.
sio
Mdebodo huo unaozungumzia hayawezi kutokea yale ya Tanga,
Tanga kilichotokea ilikuwa ni maajabu, sidhani kama anaweza kujitokea.
na wewe ulishangaa. Do, pole sana, pole sana, pole sana.
Nilishangaa, that's why umeona nilizimia two times, nilizimia two times. Kwa hiyo sidhani kama kinaweza kujitokeza kama kilichotokea Tanga, kwa sababu tumejipanga, tulikuwa na mikakati na unaona wale ni wacheza Amapiano tu wanaruka ruka. Kwa hiyo lazima tuhakikishe Young Africans akija anakula mkono kama anazogawa hizi katika hizi mechi alizofunga funga kashinda shinda. So sio wenyewe tunaenda kumfunga wa magoli idadi kubwa ya magoli. Simba Sports Club anatambua ubora wa Azam FC, hata leo hii aweze akaomba mechi na hatamani kupangwa na sisi. Kwa hiyo tumejipanga hivi, vilabu vingine tutakuwa tunatembeza goli nyingi sana.
usio kaenda kujirusha kwenye bahari bwana?
Hapana, siwezi kwa timu hii Azam FC kwenye ligi. Mzee, Azam FC bingwa unbeaten.
Kitu gani ambacho naona mlikikosa kimataifa ambacho wamekionyesha kwenye mechi ya leo mpaka mkashinda?
Of course, kuruhusu marking ndio ilitukosti katika game ya kimataifa kwa sababu tuliweza kushinda magoli mawili mapema, marking hadi kupelekea wao kupata goli, tukaenda kwenye mikojo ya penalty. Kumbuka mikojo ya penalty huwa haina mwenyewe. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo na wachezaji wengine wakubwa wanakosa penalty. So penalty ni maamuzi ambayo kidogo huwa inaenda na bahati. Hamna tena uwezo wa kupiga, huwa ni bahati. Kwa siku ya Ijumaa tuliocheza haikuwa bahati yetu, kwa hiyo ikapelekea kupoteza mchezo kwetu.
Bahati nzuri
Of course, hayaondoi 100% kwa sababu Azam FC sisi kama timu kubwa tunatamani kushiriki kimataifa na kufanya vizuri zaidi. So pale tuliteleza, tumeondoshwa katika hatua za awali, so tunajipanga. Maumivu yetu yataondoka 100% kwa maana tutakapochukua ubingwa tukiwa unbeaten. Ubingwa wa msimu huu 2023-24 tutakapochukua ndio maumivu ya kupoteza, ya kutolewa katika hatua za awali kwenye kombe la shirikisho yatapungua na tutaweka nia ya kufanya vizuri kwa msimu ujao.
na Diao akiwa ndani.
Diao, Aslan Diao, jitu mwitu msitu, striker la boli.
Alassane Diao.
Umeona amekapiga pale ile shuti, umeliona kidogo auwe kipa. Niwaambie tu makipa hawa wabovu wabovu wajipange. Yaani hao makipa kuzuia yule kipa saizi hoi.
Yule.
Kwa ile shuti
Nakwambia kwa lile shuti, umeona lile shuti alilopigwa na yule. Kapigiwa yule kipa mpaka saizi katolewa hapa. Mpira umemalizika kapeka hoi.
Sema shida ya jitu mwitu msitu, mipira yake uwanjani inahesabika.
Ndio. Striker ndivyo alivyo. Striker sio mchezeshaji, sio kiungo.
Okay.
Yule sio Faisali, yule sio Bangala, yule sio Akaminko. Yule ni striker. So hata ukiangalia yeye anangoja zije anaweka.
Anangoja zije.
Kazi yake ni moja tu uwanjani, sio kuchezesha timu, sio kukaba, sio kufanya je, ni kuweka. Jitu mwitu msitu atakuwa top score. Azam FC tunaongoza kwa kuwa na hat-trick, kwa maana Faisal Fei Toto ana hat-trick na yule sasa jitu mwitu msitu anakuja, watakuwa wanafukuzana wachezaji wa Azam, watakuwa wanashindana tu kwenye kuchukua kiatu. Ndio.
dakika zinamtosha za kucheza?
Of course saizi bado anaingia kuingizwa kwenye mfumo. Kumbuka tuna mastriker hatari wawili. So yeye anavyokuja anaingizwa taratibu kwenye mfumo. Na katika dakika zile unaona hatari. Lile goli kapiga kajeruhi saizi. Mgonjwa kipa wao yule wa mgonjwa mpaka sasa. Kwa hiyo
Ni timu gani ya Kariakoo unatamani aionyeshe moto Alassane Diao?
natamani amtungue Diarra.
Ai, daka mishale.
Yani kwa maana ampige mashuti ya kutosha, amsambaratishe ili tuambie kwamba Diarra ni goalkeeper mzuri anapokutana na striker mbovu. Yes.
Sio Diao.
Okay.
Nakwambia sio Diao. Diao ni bonge la striker. Tunaenda kuchukua kiatu tukiwa na striker kutokea Azam FC, tunachukua ubingwa tukiwa Azam FC, tukiwa unbeaten.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.